Bwana, sisi hapa hatuna mambo ya kupoteza muda. Sawa sawa. Mimi huyu jamaa kanifikishia malalamiko na mimi nilivyoyasikiliza nikayaona yana tija. Umeona, nikasema nikupigie wewe simu tuzungumze familia. Uzuri yule mwanamke hujamuoa.
Ndio.
Ehe, huo ndo uzuri. Kwa hiyo kama
Yaani ni kuhusu mwanamke wangu.
hujamuoa
Na mtu usiyemuoa si unaweza hata ukamwacha.
sio unaweza, yani lengo hapa ni kuachana, kwa sababu haiwezekani huyu akutane na mtu gesti. Yaani unakutanaje na shemeji yako gesti, alafu shemeji wa kukuuma?
Alafu ashtuki. Yaani hata ukimuona hivi, unaona kabisa kwamba mtu kawaida.
Ina
Sasa kwani guest ni nini? Guest kikawaida tunavyoelewa si nyumba ya wageni. Sasa mtu asiende guest kupumzika au kufanya, ujue sisi wa Tanzania tunaichukulia guest ni kama nyumba ya kufanyia ngono tu. Hapana, guest zimewekwa tangu enzi hizo za watu huko mafirauni manani, kwa ajili ya nini? Wageni waje wanaotoka sehemu mbalimbali, hata wale wa karibu wapumzike. Baada ya hapo watoke waendelee na shughuli zao.
Wewe umemwona katika mazingira gani? Umemwona katika mazingira gani?
Unajua jinsi anavyoelezea jamaa anajaribu kushangaa sana. Kwa sababu gani? Guest ni nyumba ya wageni, sawa?
Ndio.
Yaani mgeni atoke hapa aende akapumzike guest hapo. Mimi nimemuona mazingira ambayo hata mtu ukisema vya unajua sasa huyu yuko na mtu wake.
Sasa kuna shida gani? Ah, huyo mtu umemuona? Huyo mtu
Sasa wewe unamuonaje mtu guest yuko na taulo?
jamaa, anko, ujue bana, wewe ni mtu mzima, sijui umenielewa. Sio kila kitu unavyokiona unakichukulia tu hivyo hivyo. Ndo wazungu anakuambia don't judge book cover, sijui limefanyaje. Umenielewa? Yule katoka hapo kaenda nyumba ya wageni. Mtu sometime anatafuta utulivu, anaenda nyumba ya wageni kwa sababu ile ni sehemu ilo tulia. Anapumzisha akili yake, anatuliza pale.
Nyie mligombana?
Eh?
Mligombana.
Hatujagombana.
Sasa huyo utulivu anaenda kutuliza utulivu gani?
Kwa sababu watu wanaenda kutafuta
Yaani kitu gani kinachompa stress mpaka anaenda guest kufanya utulivu?
Sasa yule si ana biashara zake nanga.
biashara wapi? Kwa vitu kama hivyo anatakiwa wewe mwanaume wake mnakaa hapa mnajadili. Akienda kule maanake labda kuwe na migogoro ndani.
Eh.
Hamna mgogoro wowote, mtu anaendaje guest?
Sasa mbona mimi mwenyewe natokaga naenda uwanjani, sehemu tulivu, ground pale, nakula upepo, natulia mwenyewe hivi, nikimaliza narudi nyumbani. Yeye anashindwa kwenda lodge.
Haya, na ulevi ule uliopitiliza mtu mpaka anaokotwa. Mwanamke kila siku baa, wewe mbona uendi baa?
Yaani mke wa mtu anapanda hadi juu ya meza.
Afu kuna vitu navyo tuangalie. Mimi umri wangu hapa ulipo na umri wake sio kama umri wako wewe, sio kama umri wako wewe, kwamba sisi bado vijana teenager. Kwa hiyo kuna vitu tunaishi na kuna vitu tutafanya. Ile ni vibe. Mtu kaenda baa kaamua kunywa kidogo, kaamua kucheza. Kuna mtu anakatazwa kucheza nanga.
Ndo upande juu ya meza upige na kifilimbi.
Sasa si vibe eti yanko, si vibe jamani.
Haya ndo basi, haya ndo unalala, unakunywa mwanamke wa mtu, unakunywa pombe unazima, watu wanaondoka baa, wanaokuja mchana wanakukuta.
Kazi malini afu uje una
Mara kibao watu wanampandisha bajaji, mara kibao anashindwa kupanda bajaji mwenyewe kwa sababu watu wengine wanamjua jua, kwa sababu inaonekana ni pakala baa sana. Watu wanamwambia bana, wanamkodisha bajaji, wanampandisha.
Bwana, hebu acha mimi hili lazima niliseme hapa, tunaongea sisi wanaume. Kuna siku yule bibie nasikia amelewa, ameenda kulala kwa wale watoto wale kina nani wale, kuna huyu jamaa na madevu madevu ule mfupi ule.
Au kana Kevo?
Ehe, wale si wanakaa washikaji wawili, yuko Kevo na ule mwenzie Malasta Tito. Wamemchukua yule baa pale, alikuwa Sweet Corner, wamemchukua wamempeleka kwenye geto lao Mnalani, yule demu karudi mchana nasikia.
sasa ubaya uko wapi?
Sasa ubaya uko wapi kana Kevo? Unajua tabia zao?
Hivi kweli wewe unaweza ukakubali mtu akuchukue usimjue? Eh? Kwa kina Kevo wale wamemchukua, na wale ni watu ambao yeye kaishi nao mtaani kule, kaishi nao wanajuana kabisa. Eh?
Hapo hamna shida yoyote.
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Na mwanamke wako kalewa yani muda huo. Hajitambui.
Wale wanajuana, walimsaidia, wamempeleka kaenda kapumzika, pombe zilivyoisha mtu karudi nyumbani. Umeona? Yaani sio kila kitu mnakuwa mnawazawaza tu. Wewe unajua kabisa yule mwanamke jinsi tunavyopendana. Si tunapendana kweli.
Yaani Kuonekana kweli hapa mnapendana.
Tuelewane. Si tunapendana.
Sio mnapendana, yani wewe unampenda yule mwanamke.
We kwa mfano we wamekuokota watu. Wamekutunza sehemu, umetoka. Si tutakaa tunawalaumu wakati wewe umerudi mzima wa afya. Tuwalaumu nini?
Sasa kwa nini mimi mtu mzima nilewe kupindukia mpaka nitunzwe na watu?
Ndio maana nikasemaje, umri sisi tunapishana. Kwani wewe unywagi pombe nanga?
Nakunywa.
Sasa
Ushakuona nimepanda juu ya meza?
wewe kwa jinsi ulivyo huwezi ukapanda juu ya meza.
Aya, ushakuona mimi nimezima kabisa eti nabebwa na naekwa kwenye pikipiki au naenda kulala kwa watu?
Sijawahi kuona.
Sasa kumbe huo ni ulevi, na kwa mwanamke haifai.
Yaani mambo bora ungekuwa unafanya wewe.
Mwanamke haipendezi, alafu mwanamke wa mtu alafu unaishi naye, sisi tunaonekanaje mitaani?
Sasa kuonekana vipi? Mimi ndo hapo ndo mnapokuwa mnanichanganya.
Yaani sisi tu huwa tunatembea na wewe, tunazua na wewe na yule mwanamke wako, watu wanajua kabisa kwamba ni mwanamke wako, na sisi tunamjua kabisa huyu ni shemeji yetu.
Wewe
Mtaani na jinsi anavyoishi yule mwanamke, watu sisi wanatusema chini chini, sema tu wanashindwa kutuambia kwa nguvu hivi. Wengine wanatuambia, wengine ndo wanaishia kuongea chini chini kwamba bwana hiyo.
Bwana, na yule mwanamke wake anaitwa Chawote. Yaani kwa nini tusimwambie ukweli? Wanamuita Chawote.
cha wote kivipi?
Ni mwanamke anayegawa uroda kwa kila mtu. Yaani ni mtu ambaye anakupa.
Yaani yule pombe tu ukimnunulia.
Hayo maneno bwana. Na siku zote wanasemaga sijui mti wenye matunda unapigwa mawe. Yaani dunia hii tena sasa kwa Tanzania, mtu ukiwa mwema tu lazima kuna watu watakupinga. Yule mwenzio aone ajabu. Wewe ngoja siku twende naye ba uone kama wewe hujanywa mpaka ukapindukia. Yule kukununulia wewe kreti haoni shida.
Anafanya kazi wapi? Wewe ushtuki, mtu kazi hana anakununuliaje kreti?
Yule ana vibiashara vyake vidogodogo, kwani yule si anakopesha madela yule, kuna muda anawauzia wanawake wenzie sijui nini, Mara moja moja anapaka ina. Sasa kwani wewe usipate hela hapo? Mimi mwenyewe nampa kidogo. Umeona? Shida iko wapi?
Kwa hiyo yule unaachana naye uachane naye.
Mimi sijakaa nione sababu kubwa ya kusema unaachana na mtu. Umeona? Sijai kumfumania.
Unaambiwa mtu kakutwa gesti, tena ndugu yako ndo kamkuta gesti.
Hivi mimi nitakudanganya
Huwezi ukanidanganya, ila kumuona mtu guest huwezi ukashangaa. Kwa hiyo mimi nikikukuta wewe guest nikushangae? Na ile kabisa imeitwa nini? Nyumba ya wageni. Sijui umenielewa? Sehemu ambayo mtu unaenda unapumzika, ukimaliza haja zako unaondoka.
Sasa mkeo mgeni mpaka nalala Cape Town mgeni. Ndio nakuuliza wewe, mkeo mgeni?
Mimi nilichoona
Kwanza hata unavyomuita mke mimi nahisi tunakosea kweli bwana.
nyie hampendi mahusiano yangu na mmekuwa mkinipinga sana. Yaani nyie kuniona mimi na mwanamke especially kama yule, labda kama na nyie mnamtamani, mimi najuaje? Umeona? Mtu ukiwa na kizuri lazima watu waanze kukionea gere. Umeona? Na mtu kujitolea kuwapa watu ofa, eti unasema wanamuita Chawote. Chawote vipi? Kwa hiyo yeye asitoe ofa. Kwamba wewe akimkuta mtu asimpige bia, akimkuta mtu asimsalimie. Wakina Kevo wamemsaidia dada wa watu, alikuwa kananili, mnawaona wakina Kevo habari. Sasa Kevo akisema aje akusikie wewe atajisikiaje?
Bwana mimi ninachokiona ni hivi, ya Ngoswe aachiwe Ngoswe. Ila sasa mimi nitakachotaka kukifanya ni kwamba we bwana,
Nyie wakubwa zangu, nyie ndugu zangu.
mimi nitakachotaka kukifanya ni kwamba we bwana, hapa kwangu mimi nisikuone na mwanamke wako. Ehe,
Unaona?
Ila na kingine changu mimi hapa,
nisikuone.
Unaona?
mimi upande wangu naomba msamaha kwa sababu najua kwa jinsi tulivyoongea hapa, wewe maneno unaweza ukamfikishia mwanamke wako. Mimi
Akafikishe. Mimi kwani naogopa? Yaani mimi yule binti aje nililopokea lopokea namuwesha kerubu.
Umeona?
Namuwesha kerubu.
Huyu baba mkorofi huyu.
mkorofi. Mtu anavyokuambia kitu wewe hujakuelewa.
Hey. Yaani namuwesha kerubu utaamini. Mimi nakwambia ukweli, wewe hapo mbona ulivyokaa hapa? Ni mara ya kwanza na ya mwisho. Nisikuone wewe, nisimuone mwanamke wako hapa.
Sikilizeni.
Otherwise mmeachana. Nisikuone wewe, nisimuone mwanamke wako.
Mimi nilikuwa na ombi la mwisho.
Ilombo unamwomba nani? Mimi sina msaada na wewe.
Nilikuwa na ombi la mwisho.
Wewe labda kama utaongea na ndugu yako hapa.
Sawa, mimi nasikiza mziki.
Mimi sitaki hata niwaone. Nawaambieni.
Nihitaji mshenga.
Fami kaachia ngoma, Fami kaachia ngoma, nasikiza mziki.